Walaji wanaokula ni wengi, na ndio maana unakuta unasema lazima hata kukopa tukope. Kwa nini? Ni kwa sababu walaji ni wengi sana kuliko wazalishaji. Ilitakiwa kuwashika mikono wazalishaji. Kama ni unamsaidia mtu, yani wewe ni serikali, unafungua mradi wako ambao utaenda sasa kwa mahesabu uliyoyasomea. Wewe unafikiri elimu ni msingi wa maisha. Kama elimu ni msingi wa maisha, vile wewe umesoma nini? Umesoma kuenda tu kuenda kupanga mipango, na ndio maana ukifukuzwa kazi unakuta huoni cha kufanya kabisa na ni giza kabisa. Kwa sababu gani? Ulisoma ni elimu tu ya kukalili, lakini ungemfundisha mtu ujuzi, angekuwa anajua mimi naenda kufanya hiki, naenda kufanya hiki, naenda kufanya hivi. Tunaweka maonyesho, kila mtu anakuja, wanakuja watalii mbalimbali kuja kuona makarakana mengi sana huku na huku na huku na huku, vingi. Nashangaa sana kwamba ni lini Mwafrika anaweza kukuamka, ni lini Mwafrika anaweza kafunguka kichwa, kwa sababu mtu aliyezoea kupewa misaada ni ngumu sana kumwambia yule anayekupa msaada anakuzunguka. Ni ngumu kabisa. Yaani hata kama huyo mtu ni kweli anamzunguka, kuna mambo amepanga kumfanyia, hata umwambie anakuambia we wapi, ni wivu wako tu, sijui nini. Ndivyo ilivyo Afrika. Unajua ukizungumza habari ya wazungu kwamba wanatunyonya sana, unakuta kila mtu anakushangaa sana, wanakunyonya nini? Tunatumia hii mitandao yao, tunatumia vitu vyao vingi sana, lakini kutumia vitu vyao vingi sana na mambo yao walioyatengeneza mengi sana, hizi simu tunazotumia huku, yani kusitufanye sasa watukalie mpaka vichwani tushindwe hata kupumua kwa sababu tunatumia mitandao. Hapana, kuna namna tunatakiwa tuishi tu kama binadamu kamili. Nilikuwa nafikiria, ingawaje nikikumbuka swala la mwanangu linaniumiza sana, yani huwa nasikia kama utumbo unakatakata vile, yani sipendi, yani Mungu anisaidie tu. Nakumbuka kabisa vile ambavyo tunagharamia kusomesha watoto, alafu na kule wanakoenda kuishia, vile tunavyogharamika kusomesha watoto, vile tunavyogharamika sana kuwabebesha midaftari mgongoni mpaka watoto wanaumwa uti wa mgongo. Yaani unakuta umebebesha litoto yani mpaka kutembea anashindwa, yani anachoka mpaka akifika aingizi daftari ndani, anazitua nje. Ndivyo alivyokuwa hata mimi wa kwangu. Akifika nyumbani anatua kwanza daftari nje. Ukiangalia daftari alizozibeba mtoto mdogo, lakini daftari 10, alafu sio tu daftari sasa tudogodogo, lakini ni madaftari yale makaunta makubwa kabisa. Kwa hiyo unajikuta kabisa Mwafrika tuna akili ya chini sana. Angalia tunachoenda kukisomea. Unakuta tunavyoenda kuvisomea ni vitu vya ajabu ambavyo havina msaada kwenye maisha ya kawaida. Kama kuna kitu chenye msaada kwa mtu ama mtoto, basi ni ile elimu ya shule ya msingi ile mwanzoni kabisa pale, ili ajue kusoma, ajue kujumlisha na kutoa, kugawanya na kufanyaje, ajue pale. Akishajua hapo tu, maisha huku kwingine anayasukuma vyovyote iwavyo. Na ndio maana unakuta mfanyabiashara unakuta ni wakubwa sana, lakini unakuta hajasoma mpaka chuo, hajasoma sijui mpaka wapi. Unakuta wengi wao darasa la 7 kushuka chini. Lakini angalia wa huku waanziage form 4 kwenda juu, unakuta wao wanashika tu yes of course. Unajua ni mali bila daftari hupotea bila taarifa, eh? Unajua yani hatakagi kujitumbukiza ama kujitupa moja kwa moja ili aweze kuvumbua kitu fulani. Unakuta ni ngumu kabisa kwa sababu tayari kashakalilishwa elimu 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 elimu. Yani toka mdogo kamekazana, kanasoma, kanafika sijui form 1 kanaanza kusoma wote hizi nini, tutawajuaje wakoloni walifanya nini wakati wakoloni bado wapo. Nyie mnataka kujua wakoloni enzi zile walitutesa wali nini. Tungeandika mitaala mipya saizi kwamba ni kuna wakoloni bado wanaendelea kututesa, na saizi ni wakoloni wabaya sana kuliko mwanzo. Afadhali wale walikuwa wanatutoboa na miguu, hawa sasa wameshika akili zenyewe. Wale walikuwa wanatoboa miguu tu, lakini hawa saizi wameshika akili zenyewe, na ukimshika mtu akili hawezi kufanya lolote la kwake. Kila kitu utakifanya cha kwake. Ukitaka kufanya cha kwako, basi ni rahisi sana kucontrol, akakufanyisha yani akakuongoza Kwenye kila ambacho anataka ufanye yeye. Na ndio maana ukuta maelimu mengi ni yani yapo. Nilikuwa naangalia hata naona watoto wa kizungu wao, unakuta ni katoto kadogo kanajifunza tu kukaa, kanajifunza kufanya, unakuta wanakaletea vitu ambavyo vimo maishani mwa mzazi. Analeta hichi, analeta hichi. Kama ni mzazi anapenda kuogelea na nini na nini, basi unakuta anaingia na katoto kadogo kuogelea kwenye maji. Kama sijui nini anakafundisha hiki, kama ni kutengeneza hichi anakafundisha toka kadogo, kama ni kulanda kutengeneza nini. Wao wanaenda shule kujifunza habari ya uzalishaji moja kwa moja, kwamba yani wewe ukishafikia akili ya kujitambua tu unatakiwa uwe na kiwanda, unatakiwa uwe na hiki. Lakini angalia wakwetu. Wakwetu basi ni kujifunza tu, yani arudi nyumbani kesho. Aya, ukirudi kesho moja ongeza moja. Aya, ukirudi kesho miaka 7. Miaka 7 mtoto anajifunza hayo hayo, wakati alitakiwa ajifunze. Kama mi ningependa kama elimu hizi za kawaida hizi ambazo tunawapeleka watoto wetu shule zingekuwa na masaa manne tu au matatu kwanza, yani matatu tu, alafu masaa mengine nayo baki wajifunze watoto kwa practical, wasijifunze matheory yani ambayo tena hayana faida. Wangejifunza haya ma practical haya, wanaangalia namna gani tutatunza bustani, namna gani tutaanza kulanda landa sijui nini furniture na nini, namna gani serikali na hela, msiongeze tu wafanyakazi wakati hamjui hela mtazipata wapi. Na ndio maana wafanyabiashara wengi wanaacha biashara, biashara zao zinakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu yaani viongozi wenyewe wana unyonyaji mkubwa sana. Yaani mtu unaongeza wafanyakazi afu unajua hela utazitoa kwa wafanyabiashara, na ndio maana wanafunga watu, na wengi walalamika, wanasema ni kweli kabisa. Yaani mimi kuna mmoja alilalamika sana, sio mmoja hapo, yani nakwambia, yani mmoja tu, mfano mmoja alilalamika sema ni mimi, yani mpaka na wazo ningesema ningekuwa ugaibuni mimi ningelipua hii serikali, au ningelipua hawa watu, au ningelipua hawa TRA, au ningelipua hawa. Yani anasema ni walichukua mzigo wangu wakati nilisahau kuchukua risiti moja tu, mingine yote nimelipia, moja nilisahau risiti, nilisahau. Wakanilipisha kodi ya kutosha, wakasema hapana, haujasahau. Sasa nimeshafika mbali kabisa, nikajikuta hata siwezi kwenda kurudi kwanza kudai risiti, ikabidi alipe mzigo. Anasema nilitamani niwapasue pale, nilitamani nifanye nini. Je, anayetengeneza unyama ndani ya mtu ni nani kama sio wewe? Wewe uliyeaminiwa kuyapanga mambo, uliyeaminiwa kushika nguzo, unatakiwa ufanye kitu ambacho kitakuwa rahisi sana kuwasaidia watu wako. Na ndio maana itakiwa serikali ya kwanza yenyewe ambacho inatakiwa ifanye, ingekuwa na miradi yake binafsi ya uzalishaji mali, ili tuone mfano, sio tunapokea mshahara, jamani tutaendeshaje nchi bila nini, bila kodi, tutafanyaje? Na nyie muwe na makampuni yenu na manini yenu ya kwenu ya kuzalisha, ambayo hayo ndio yatakuwa yanalipa wafanyakazi na hawa wananchi wao. Kama ni kufanya au kufanya nanili kama ni kujenga barabara ama kujenga chochote shule, basi kila wilaya ingekuwa inashughulikia mahali pake yale mapato yake, kwamba ngoja tusaidie na sisi hapa tufanye hiki. Lakini sasa unakuta mmetuwekea milolongo mikubwa ambayo unakuta mpaka mtu anashindwa kupumua. Ukianzia chini, njoo kwa aya, njoo mtendaji kata, mtendaji kijiji utalipa, mtendaji kata utalipa, ni sijui nani diwani utalipa, sijui katibu wa nini utalipa, bado kwa katibu tawala utalipa, bado kwa mkuu wa wilaya utalipa, bado kwa sijui nani utalipa. Aya, bado watu wanaokuzunguka ni wale wasaidizi wa mkuu wa wilaya, washauri wa mkuu wa wilaya, wa nini wa katibu, washauri wa diwani, washauri wa nini, wote hao wategemea wafanyabiashara. Ndio maana unakuta walaji ni wengi sana kuliko wazalishaji. Walaji ni wengi sana kuliko wazalishaji. Nchi hizi walaji wanaokula ni wengi, na ndio maana unakuta unasema lazima hata kukopa tukope. Kwa nini? Ni kwa sababu walaji ni wengi sana kuliko wazalishaji. Hiyo ingetusaidia. Lakini hii elimu ambayo tumeishika ya kusoma tu kila siku darasani, mtoto anasoma tu, mwanachuo anajifunza kutembea uchi, Anajifunza sijui malaya tu, anajifunza nini. Ndio maana ukuta vikimaliza shule ama viko shuleni vinaenda kujiuza mahali nini apate kula. Lakini wakati wenzetu unakuta akifikisha miaka 13 tu ana uwezo wa kumiliki fedha nyingi. Nini? Ule ujuzi alioingiziwa. Sasa sisi miaka 13 huyo. Huyo yani ndo kwanza hata shule ya msingi inawezekana ameanza. Hata kama amemaliza shule ya msingi ndo yuko form 1, yuko form 2, yuko form 3, sijui ngapi. Unakuta hadi ni shida tupu nyumbani, hawezi lolote. Shuleni ndo ameshika, amekalili, yani yeye ndo mwanafunzi bora. Mimi yani nimesoma kidogo. Yani nimesoma tena kidogo. Sio sana, ila nimesoma kidogo. Mimi najipongeza sana kwa sababu nilikuwa nikifika darasani nilikuwa nalia sana. Yani najipongeza sana kwamba afadhali sikuzingatia. Yani najipongeza, umesikia? Najipongeza sana kwa sababu sikuzingatia kile kinachofundishwa. Na sijakikuta kwenye maisha haya. Maisha haya nimekuta naanza upya. Akina, yani ile elimu niliyojifunza ile, nimekuta haina mchango wowote kwenye maisha yangu mimi, namna gani nitapambana. Mimi nimekuja kuikuta kama ni elimu ambayo imenisaidia na kunifungua akili. Nimekuja kuikuta kanisani. Hii ndio imenifungua akili. Nikajua kumbe mtu hata bila kusoma darasani, kumbe huku kuna kitu ambacho utaweza kufunguliwa vizuri tu kabisa. Ukisoma tu hata hii Biblia inakufungua yenyewe, ina material nyingi sana, nyingi sana ya kutosha. Unasema unakuta huku mwanzoni sijui Kutoka 35 ngapi inasema akawajaza roho ya Mungu. Hiyo roho ya Mungu ilikuwaje? Wenye kutaraza, wenye kudalizi nguo, wenye kufuma, wenye kufanya hivi. Yaani akili hizo unajua zinatoka humu. Ah, kumbe kujazwa roho sio kunena kwa lugha tu. Na ndio maana wametuletea midini, wametuletea shule, yaani wametutawala kiakili kwamba Roho Mtakatifu ni hivi. Kwa hiyo mnaenda kusomea, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, mmebaki tu hapo hapo. Hakuna kitu mnachozalisha. Saizi kila mtu anataka upigaji. Huyu anataka upigaji, huku anataka upigaji. Na ndio maana unakuta kwenye kama ni masuala ya kikanisa kuna uongozi hapa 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 hapa. Walipwe wote hao kwa kutumia hawa washirika. Na washirika wanatia huruma kabisa, ndio maana wameacha hata kwenda makanisani. Haya, njoo kwenye serikali yenyewe unakuta ni hivi. Yaani wameajiriwa watu mpaka ni unashangaa, mpaka wakufagia tu. Unamwajiri ili umlipe wakufagia wakati wafanyakazi wako wanafanya nini? Yaani wewe kwa mfano, mi niko kanisani hapa. Sitegemei watu kuja kufanya usafi. Mi mwenyewe ndo nataka nifanye. Sasa wewe unafanya nini mpaka ukaanze kuajiri? Li ofisi likubwa, lina watu hivi. Unaenda kuongeza na wengine wa hivi na hivi. Wakati wewe mwenyewe tu kazi zenu unakuta ni chache tu za kubeba mafaili na kupeleka huku na huku. Kwa nini msiangalie kwamba hivi elimu yetu imekaaje? Imekaa kwa mfumo gani? Tunasingizia kwa kitabu hiki cha Mithali 4:13, mkamate sana elimu, simwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Unasema hata Biblia imesema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana huyo. Umalizii huku mwishoni, unaishia hapo, mkamate sana elimu. Au umalizii kule mwishoni imezungumzaje? Je, elimu ya A E I O U ni uzima hiyo? Ni uzima kweli? Unakuta hapana, sio uzima. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuangalie namna ya upangiliaji wa haya maelimu. Kwa nini wenzetu watoto wadogo wanawapandikiza vitu vizuri kabisa, yani vitu vya uzalishaji, lakini sisi wa kwetu mpaka linafika form 4 linadai ugali kwa mama, na miaka 20 anakula kwa mama, na miaka 20 mpaka nguo ya ndani anataka mama mnunulie. Unajifunza hii elimu ni elimu gani? Na ningependa kabisa kama ni uzalishaji, cha kwanza mimi ningetamani serikali iwe na miradi mikubwa ya kwao ambayo tuwaone wanavyoendesha na ilivyoongezeka. Sio miradi ya kuwekeza kwamba tunayo ndege, tunazo ndege, tunazo sijui nini, mbona tuna vitu mbalimbali hivi, vinafanya nini hivyo vitu? Kwa sababu kwa hivyo tu kama mngefanya kazi serious bila wezi ndani yake, nakwambia basi mngeweza kulipana wenyewe kwa wenyewe bila kuwatesa sana wananchi. Saizi huku ni shida kabisa. TRA wanapishana kama wateja madukani, sijui wajiji hao, sijui wa nini hao. Yaani ni mwendo wa kupishana, tutafikiri wateja. Unaamka vizuri kwa karimu, karibu karibu. Unajua kumbe ni mteja. Unafikiri mteja kumbe ni TRA anakuja kudai vya kudai. Mpaka unajiuliza, unasema hivi mimi naishi katika nchi gani?
Hivi kwa nini nafanya hivi? Yaani mpaka mtu anakuwa na hasira. Nikasema hivi, serikali, yani kama hamtajua kutatua migogoro inayowazunguka wananchi, nyie mnajua tu tunaendelea vizuri, lakini huku chini hamwangalii kwamba watu wanaumia kwa kiwango gani. Mnaangalia kwamba tutaendeshaje nchi bila tozo, na watu huku chini wanaendelea kufunga maduka kwa sababu mtu anashindwa kulipa, alafu nyie mnaendelea kwamba hapana hapana. Hamjui kwamba ni watu fulani wanaleta mambo ya kutawala ili watutawale mpaka wakope na nchi, yani nchi yetu ikope mpaka imalize kabisa. Nasema hivi, mimi najifunza sana Biblia na naisoma sana Biblia, na nilipoisoma sana Biblia nikajua kumbe sisi ni watu ambao tunatakiwa tuishi kwa kujitaabisha, na ndio maana wazungu wanajiita miungu yetu. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wanazalisha vitu vinavyoonekana. Kama ni upambanaji, wanapambana na wanatokeza vitu vinavyoonekana. Kwa mfano kama meli, mtu hawezi kutembea juu ya bahari peke yake isipokuwa kwa uwezo wa Mungu. Lakini mtu hawezi kutembea, kajiwe tu huwezi kukaelea, yani ukakarushia kakaelea juu ya maji. Lakini wao wametengeneza limeli likubwa linabeba makontena mpaka 1000 elfu ngapi, linatembea juu ya maji. Sasa sisi tunapowashangaa wao wanajiona ni miungu, na ni kweli wanakuwa ni miungu kwa sababu kuna kitu wamevumbua, na ndio maana tunapiga magoti kwao. Lakini kama na sisi tungekuwa tuna uvumbuzi wa kuwasaidia watu wetu, wale waliovumbua kitu fulani, unakuta mtu amevumbua umeme, wanaenda wanaminya, amevumbua hichi unaminya, anavumbua hiki unaminya, anavumbua hiki unaminya, mpaka unajiuliza unasema, ni mimi kweli niko nchi gani ama niko wapi? Afrika, shtukeni. Mimi niseme shtukeni, yani shtukeni, akili zenu zifanye kazi sawa sawa. Zifanye kwanza, mutusaidie ninyi ambao mnasema mmesoma, ni maprofesa, ni mawaziri, ni mawanani, wabunge, ni wanani. Yaani nyie mnaojiita yani sisi tumesoma, tumesoma sana ni. Tumesoma sana. Miaka 5 na nini. Mtuonyeshe kwanza uzalishaji mliofanya, sio mliochukua hiyo mishahara. Ulifanya nini? Ulipambana nini? Ulianzia wapi mpaka ukatokeza hicho kitu? Kwa usianze kuniambia sijui nimepambana sana, matajiri sana. Ndio maana nyinyi huko hamjui hata changamoto za watu huku chini, kwamba kuna watu wanashindwa kula mchele hata kwa mwezi. Na si mwezi. Kuna watu wanashindwa kula mchele hata kwa mwaka. Wanashindwa kabisa, wako huku chini. Mnaanza kuwapelekea kama ni hizi nini misaada hii, kama mnawapelekea, unakuta unawapeleka tu misaada ambayo watu wataenda tu kuchukua hela afu anaenda nyumbani anakula anakula inaisha, anasubiria nyingine. Badala ya kuwapelekea miradi, umpelekee mradi waambie hii nitawasimamia, mfanye kazi hivi ili muwe mnapata mshahara kupitia hapa. Mnawapelekea tu kazi eti hela tu za ulaji, mnazidi kuwaharibu watu mpaka wanabaki wanaharibika. Jamani wa Afrika, mimi nafikiri tungeshtuka, ingekuwa vema. Yaani unatamani unasema hivi, hii kweli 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 sisi Afrika maelimu ambayo tunajifunza ni maelimu ambayo hayana mchango wowote kwenye maisha haya, isipokuwa angalau elimu ya shule ya msingi ya chini kabisa ile ambayo itakufundisha kusoma na kuandika, kujumlisha na kutoa. Ukishamaliza hapo, wewe kwenye maisha yako huku umeshafaulu. Kikubwa tunachotaka ni upambanaji kichwani. Unakuta mtu unalala na njaa, alafu of course nyingi sana. Unalala na njaa lakini yes nyingi sana. Unalala na njaa, ama hata kama ulali na njaa unaishia kukopa tu. Of course nyingi sana, kujilinganisha, kuvaa tu suti twa kijivu tu. Unavaa tu suti twa kijivu au twa dark blue ili kujiona umesoma, kumbe ni ukirudi nyumbani kwako ukiwa kwingine, unasema yes of course, unajua sheria inasema, unajua sheria inaongea, yes ndio, ya. Oh, ukiwa huku majigambo mengi, rudi nyumbani kwako. Kuna mmoja alinichekesha sana, alisema yani hata yani ni wafanyakazi tupo hapa, lakini hata nauli ya kuendea kazini ni shida. Unakuta ni mpaka nauli unakopa, una madeni ya kutosha, alafu umesoma na yes of course nyingi, unatawaliwa wewe. Hebu angalia namna gani utavumbua, namna gani utaishi, namna gani utatafuta. Uwe na ujuzi ama maujuzi mengi ama ujuzi mwingi sana ambao utakusaidia namna gani ya kuweza kupambana Popote utakapokuwa, hata utimuliwe kazi leo, uwe na maisha mengine ya kwamba hata nitimuliwe kazi bwana, mbona hii kazi nilikuwa nafanya kama msaada tu, sio kama ajira. Kwa hiyo mnafanya kama ajira, mnakomaa hapo, ndio maana mnapata changamoto. Mimi niseme Afrika, mngesikia, angalieni kwanza elimu inapenda masaa haya ya watoto wa kusoma, wangesoma haya matatu ya elimu za wazungu, yani wangesoma haya, lakini elimu ya kwetu sisi hapa, kuyajua mazingira yetu, kujua namna gani tutakavyoishi, kujua na maisha yetu na mazingira vile tunavyopambana kuzalisha na nini, hayo ndio itakiwa wayasomee sana, sio wasomee nchi za wengine tu, lakini za kwetu sisi swali wanaouliza na Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Kwa ndio tutakuja kuijua, Tanzania ilipata uhuru, lakini ni uhuru gani huo? Ni uhuru ambao walikuwa wanatufunga miguu, lakini leo hii huo ukoloni umekuja ni mwingi sana wa kutufunga kichwa, lakini hatujui. Tunasoma za mwaka 61, sijui mwaka gani. Niseme watu wa Mungu, Mungu awasaidie sana.